The principles set out in the Constitution.
Now, the presence of limited civil registration offices has been cited as a stumbling block for acquisition of birth certificates amongst children in Garissa. The county, with 7 sub-counties, is unable to serve all its residents because the offices are available at the county headquarters in Garissa town. According to Kasida Abdullahi from Haki na Sheria, a Garissa-based non-governmental organization, parents have for a long time been forced to move long distances to Garissa town for the service. She was speaking at Kamuthe sub-location in Nanigi Ward during the distribution of 320 birth certificates to children in the area.
Today I'm very, very happy and I'm very thankful for Sheria na Haki ambao walilete, yes, because I have only one, niko na watoto 150 kwa NEMIS. Kwa today nimepata more than 300, nitapata nitaweka huko ndani na nafurahi sana.
Ningetaka kuomba serikali ni ilete ofisi nyingine ya civil registration kwa watu wa Bura East na pia eneo zingine za Garissa, kwa sababu sisi kama organization tunajaribu kwa uwezo wetu wenye tunaweza ku facilitate registration office, kupeleka hizi registration services closer kwa community.
Iwapo kuna mtoto yeyote ambaye amepata birth certificate, amepata hicho cheti cha kuzaliwa siku hii ya leo, tunasema ni lazima aende shule. Na ninaagiza chief na mwalimu mkuu kwamba iwapo kuna mtoto yeyote ambaye hajaenda shule na hajapata birth certificate, hiyo birth certificate na amepata birth certificate, hiyo birth certificate ichukuliwe, niletewe, tujue kwa nini huyo mzazi hapeleki mtoto wake shule na amepata cheti.
Well, the Africa Climate Summit